Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunaendelea pale tulipoishia na bado tunaendelea kukupatia updates kuhusiana na msiba wa kiongozi mkubwa wa chama cha Chadema aliyefariki siku za hivi karibuni na kifo chake kutikisa sana katika nchi ya Tanzania. Mtazamaji wangu, mambo yameweza kuwa mengi, mambo yameweza kuwa makubwa na mazito sana, ambapo tunapata kuona kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema kinaendelea kutikisa na kuvishika vichwa vingi vya habari, ambapo hata siku ya jana tarehe 9 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024 tulipata kuona taifa la Marekani kupitia ubalozi wake uliopo nchini Tanzania waliibuka na kutoa tamko zito sana, huku wakitaka uchunguzi wa haki uweze kufanyika ili kusudi haki ya kiongozi huyo aliyefariki kwa kudaiwa kuwa aliuawa na watu wasiojulikana iweze kupatikana. Lakini pia ubalozi wa Marekani walikwenda mbali zaidi na kuzungumzia suala zima la utekaji na watu kupotea, na kwamba hiyo sio nzuri na ni jambo ambayo ni baya hata katika macho ya dunia. Sasa basi, swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kiongozi huyo ambaye amefariki, ambaye inadaiwa kuwa alikuwa ni kiongozi wa chama au kiongozi wa ndani ya chama cha Chadema, alikuwa ni kiongozi ambaye wengi walikuwa hawamfahamu na hawajawahi kumuona katika majukwaa akizungumza wala akifanya chochote wala kuponda wala kufanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilimfanya yeye kujulikana kwa Watanzania. Lakini kwa nini kiongozi huyo alitekwa na kupotezwa uhai wake? Lakini pia je, ni kwa nini mataifa sasa tunaona mataifa mbalimbali yakiibuka na kutoa matamko yao kuhusiana na kifo cha kiongozi huyo? Kiongozi huyo alikuwa na nguvu gani hasa ndani ya chama cha Chadema? Na je, ni kwa nini mataifa makubwa yameibuka na kuungana na kutoa matamko yao mazito kufuatia kifo cha kiongozi huyo? Je, kiongozi huyo ni nani? Alikuwa nani ndani ya chama cha Chadema na alikuwa na uhusiano gani na mataifa ambayo yamejitokeza na kutoa matamko? Je, nguvu ya kiongozi huyo ni ipi, ama kiongozi huyo alikuwa na nguvu gani kiasi cha kwamba kifo chake kimeweza kulitikisa taifa la Tanzania, ambapo unafahamu hapo awali nimekuambia kuwa wako wengi sana ambao hawakumfahamu, wamekuja kumfahamu baada ya tukio zima la sekeseke kuhusiana na kifo chake, ambapo wengi waliweza kuzungumza mambo mengi makubwa na mazito sana, ambapo imeonekana kuwa kifo chake kimeweza kuleta utata, lakini pia kuziteka hisia za watu wengi sana, Watanzania wengi sana. Sasa muda huu tunayo habari kubwa na nzito sana kutoka katika Umoja wa Ulaya. Yaani Umoja wa Ulaya wameibuka na wamejitokeza hadharani na kutoa tamko lao kuhusiana ama kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyefariki siku za hivi karibuni kwa kudaiwa kuwa alitekwa na kuuawa na watu wasiojulikana. Ukiachilia mbali tamko la Marekani siku ya jana, leo sasa ni tamko la Umoja wa Ulaya, ambapo Umoja wa Ulaya wameungana Uingereza, Canada, Norway na Uswisi na kisha kuandaa tamko na kuliweka hadharani kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyefariki siku za hivi karibuni. Tamko la pamoja la mabalozi wa Umoja wa Ulaya, ubalozi wa Uingereza, Canada, Norway na Uswisi kuhusu matukio ya hivi karibuni nchini Tanzania. Inasema, Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa makubaliano na mabalozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, ubalozi wa Canada, ubalozi wa Norway, ubalozi wa Uswisi na ubalozi wa Uingereza unasikitishwa na taarifa za hivi karibuni za vitendo vya ukatili, kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati wa kisiasa na haki za binadamu. Tunatoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina kuhusu matukio hayo. Tunatoa pole kwa familia zote zilizoathiriwa. Tunaihimiza serikali ya Tanzania kuhakikisha ulinzi wa upinzani kama alivyoahidi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wake wa 4R na kwa mamlaka kuchukua jukumu la kulinda haki za msingi za wananchi ikiwamo ni pamoja na uhuru wa kujieleza. Tunakaribisha wito wa rais wa kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kubaini wahalifu waliohusika na kuhakikisha kuna uwajibikaji. Tunatambua kwa wasiwasi mkubwa kwamba matukio haya ya hivi karibuni yanatishia misingi ya kidemokrasia na haki za wananchi wa Tanzania katika nchi inayoheshimika kimataifa kwa amani na utulivu, na tunaungana na wito wa kulinda amani na utulivu wa nchi. Hayo ndiyo wameyazungumza Umoja wa Ulaya kwa kuungana kwa takribani nchi nne ambazo zina balozi zao hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji wangu, hicho ndicho ambacho kimejiri muda huu. Unapata kuona ni kwa jinsi gani kifo cha aliyekuwa kiongozi mkubwa huyo ndani ya chama cha Chadema kinazidi kuibua mambo makubwa na mazito sana, ambapo kinaendelea kuziteka hisia za watu wengi sana kutokea hapa ndani, lakini pia na nje ya mataifa makubwa. Kuhusiana na hiki, wewe ni upi mtazamo wako? Share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.